Ajali ya basi yaua watu 8, yajeruhi watu 66. Watu 8 wamepoteza maisha na wengine 66 kujeruhiwa baada ya mabasi mawili kugongana uso kwa uso katika eneo la Ibihwa, halmashauri ya wilaya ya Bahi mkoani Dodoma. Kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Rehema Jeremia alithibitisha kutokea kwa ajali hiyo iliyohusisha basi la Isamilo lenye namba za usajili T428 EXP lililokuwa likifanya safari zake kutokea Mwanza kuelekea Dar es Salaam na basi la Libanika Luxury lenye namba T897 DUP lililokuwa likitoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza.
Waombe wananchi watujulishe kupitia namba yetu ya dharura 114 ili kuweza kufika kwa haraka na kuweza kutoa msaada.
Akizungumza baada ya kuwatembelea majeruhi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amesema watu 7 walifariki papo hapo katika eneo la ajali huku mmoja akifariki baadaye wakati akipatiwa matibabu hospitalini. Kwa mujibu wa Senyamule, kati ya majeruhi 66, watu 9 wana hali mbaya huku watu 57 wakiendelea na matibabu katika hali inayoridhisha. Majeruhi wanapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, hospitali ya Makole na hospitali ya wilaya ya Bahi. Senyamule amesema kuwa uchunguzi wa awali unaonesha ajali hiyo ilitokana na dereva mmoja kujaribu kulipita gari jingine bila kuchukua tahadhari, hali iliyosababisha mabasi hayo kugongana uso kwa uso.
Kwa sasa tunapoongea, majeruhi ambao walipokelewa kwa ujumla walikuwa 66, lakini watu ambao wamefariki pale pale walikuwa ni 7 na mmoja baadaye, jumla wamekuwa 8. Kati yao watano ni wanaume na watatu ni wanawake. Lakini kati ya hawa majeruhi ambao wamepokelewa, 9 ndio bado hali zao si nzuri sana, na hao wengine 57 angalau hali zao zinaridhisha, wanaendelea na matibabu. Lakini wengi wao wamekimbizwa katika hospitali tatu hivi, hospitali ya rufaa ya mkoa ambako tuko hapa wamepokea wengi zaidi, lakini hospitali yetu ya Makole ya wilaya nao wamepokea baadhi ya majeruhi, lakini pia hospitali ya wilaya ya Bahi nao walipokea majeruhi wengine na baadhi ambao wamefariki. Kipekee kabisa nitoe shukrani na kwa kazi nzuri ambayo imefanywa na wataalamu wetu. Hapa tunaye zimamoto ambao kama tunajua kazi yao ni uokoaji, ni watu wa kwanza kukimbia wao na polisi katika eneo la tukio, ambao walifanya kazi nzuri ya uokozi wakishirikiana na wananchi wa eneo lile ambao pia wajitokeza kwa wingi kutoa ushirikiano wa kuokoa wale ambao walikuwa kwenye basi na ambao wengine wameendelea vizuri. Tunawashukuru sana, lakini nishukuru kipekee madaktari kiongozwa na hospitali ya rufaa Makole na hao wa Bahi pia kwa wepesi wao wa kufanya uratibu wa haraka wa kuwapokea majeruhi na kuendelea kuwapa matibabu. Tumetembelea baadhi ya majeruhi, tumepata shuhuda zao na jinsi ambavyo wamepokelewa, wameshafanyiwa wengine operation na vipimo mbalimbali, na baadhi yao kwa kweli wanaendelea vizuri. Tunawashukuru sana madaktari kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Lakini kikubwa zaidi tuendelee kutoa tahadhari. Jambo hili tumelisema, lakini tunatamani tuendelee kulisema kwa sababu bado naonekana linaendelea kuwa ni changamoto kwa wenzetu ambao wanaendesha vyombo hivi vya moto, na hasa unapobeba abiria, basi lina abiria 40, 50 au 60. Tukiendesha ukiwa unakumbuka idadi ya watu uliowabeba na usalama wao huko mikononi mwetu, lazima tutaendesha kwa nidhamu. Kwa hiyo niendelee kutoa wito madereva wote wanaoendesha magari, wakiwemo hasa hao abiria pamoja na wengine wote, tujitahidi kuendesha kwa tahadhari. Manake wenzetu wa polisi watatoa taarifa nzuri, lakini inasemekana kuna mmoja ambaye kati ya mabasi hayo aliovertake bila kuchukua tahadhari na kusababisha ajali hiyo kutokea. Kwa hiyo tuendelee kutoa wito kwa madereva kuzingatia sheria za barabarani, lakini kutafakari wakati wote kuwa umebeba watu ambao wanategemea usalama wao, unategemea na umakini wako katika uendeshaji wa gari. Vinginevyo niendelee kuwashukuru sana wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha wenzetu waliopata dharura hiyo wanaendelea kupata huduma, lakini wale ambao wamechukuliwa wametangulia mbele za haki, basi tuombe kwa Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa amani. Hao ambao wanaendelea kuja hospitali, wenzetu wameanza kazi nzuri, tukiamini wataendelea kuifanya kazi hiyo Ili kwa neema ya Mwenyezi Mungu basi wenzetu hao waweze kupona na kuendelea na shughuli zao za maisha kama kawaida. Asanteni sana.
Mmoja wa majeruhi, Jael Martin, amesema ajali hiyo ilitokea majira ya saa 12 asubuhi, akieleza kuwa aliona basi walilokuwa wakisafiria likianza kuyumba kabla ya kugongana na basi lililokuwa likitokea upande wa pili.
Kwa majina anaitwa Isaac Elisha Kusena, ni miongoni mwa waimbaji wa kwaya ya kanisa la Adventista wa Sabato Kinyerezi, Dar es Salaam. Tulikuwa tunatokea Mwanza, mtaa wa Pasiansi, kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Tulipofika kijiji cha Mdaula kuelekea kuingia Dodoma, ikatokea ajali ya gari yetu kugongana na gari nyingine. Gari yetu ilikuwa inaitwa Isamilo, iligongana na gari nyingine. Ni ajali ambayo imesababishwa na gari lililokuwa limebeba mafuta kuingia upande wetu, ndipo dereva wetu akajitahidi kukwepa kuingia upande wa pili ili apishane na lile lori la mafuta. Bahati mbaya alivyoingia upande ambao sio wa kwake, wakakutana uso kwa uso na dereva wa gari nyingine. Dereva tuliyetoka naye Mwanza alikuwa anatubishia, kila tukimwelekeza aende taratibu alikuwa hayuko tayari kutusikiliza.
Kwa kiasi kikubwa aliyejeruhiwa ni ambao hawakufunga mikanda, kwa sababu viti viharibika kiasi cha kwamba mtu unakuta amekaa nyuma lakini anajikuta yuko mbele. Kwa hiyo walirushwa na ile spidi ya ile gari iliyokuwa nayo na ule mgongano, kwa hiyo kidogo walirushwa kwenda mbele.
Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.
Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma lingependa kutoa taarifa ya ajali iliyotokea katika barabara ya Dodoma Singida leo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2026 majira ya saa 12 asubuhi katika kijiji cha Ibihwa wilaya ya Bahi. Ajali hiyo imehusisha mabasi mawili ya abiria kugongana uso kwa uso na kusababisha vifo vya watu 9 huku wawili wakifariki wakati wakiendelea na matibabu, ambao ni wanaume watano na wanawake wanne. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika Hospitali ya Rufaa Dodoma na Kituo cha Afya Makole. Waliotambuliwa hadi sasa ni wawili ambao ni Hassan Issa pamoja na Castory Kibwana. Pia katika ajali hiyo watu 9 wamepata majeraha makubwa na hali zao sio nzuri na wanaendelea na matibabu. Aidha, abiria wengine waliokuwa katika magari hayo wamepata majeraha madogo madogo na mshtuko na wanaendelea na matibabu. Magari yaliyohusishwa katika ajali hiyo ni pamoja na gari lenye namba za usajili T428 EPX mali ya kampuni ya Isamilo Express ambalo lilikuwa likitokea Mwanza kuelekea Dar es Salaam. Basi lingine ni lenye namba ya usajili namba T897 DUP mali ya kampuni ya Libanika Luxury lililokuwa linatokea Dar es Salaam kuelekea Mwanza. Chanzo cha ajali hii ni uzembe wa dereva wa gari la Isamilo Kuyapita magari yaliyokuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari. Dereva huyo amekamatwa na taratibu za kisheria zinaendelea dhidi yake. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linaendelea kutoa wito kwa madereva kuendelea kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepusha madhara kama haya yaliyotokea kwa sababu ya uzembe kama wanavyoeleza mashuhuda wa ajali hiyo. Pia linasisitiza wasafiri wote wanaosafiri na mabasi kuhakikisha wanafunga mikanda ya usalama kwa wakati wote wa safari.